Shalom, shalom watu wa Mungu, nawapenda sana katika jina la Yesu. Leo nataka niwaambie kitu muhimu. Nyumba yoyote ile unayoiona katika hii dunia, pamoja na uzuri unaoona, nyumba imependeza kuwa kama nyumba, lakini ujue ndani ya ile nyumba nzuri kuna sehemu ambako Wakongo tunaita poubelle, sehemu ya kuwekea taka au unaita store. Lakini unaweza ukaiona nyumba, unaingia sebleni mpaka unasema jamani, hii nyumba ni aina gani? Yaani nyumba imependeza, ina vitu vingi vizuri mpaka mwenyewe unasema wow, wow. Lakini wacha nikwambie, ndani ya ile nyumba pamoja na uzuri wake wote, bado kuna sehemu inaitwa poubelle store. Na pamoja na uzuri wa nyumba, store haijawahi kuwa safi hata siku moja. Store haijawahi yenye kupendeza hata siku moja. Store haijawahi kuwa nzuri hata siku moja. Store inanuka, store ni mbaya, store ina vitu vingi, ina vitu vingi ambavyo sio vizuri. Namaanisha nini? Pamoja na uzuri wote wa mtu, ni lazima kuwa na sehemu ambayo inanuka vibaya. Pamoja na kwamba mtu anaweza kuwa ni mwema kiasi gani, lakini kuna sehemu ana mabaya yake. Na wacha nikwambie, kila mtu ni lazima uwe na store yake. Kila mtu anataka, kila mtu ana uchafu, lakini store ni nani kwenye maisha yako? Store yako ni nani? Kuna siku nilikuwa naongea jana, nilikuwa naongea na mchungaji fulani hivi anaitwa Mchungaji Sulemani, Pastor Salomo, ambaye nakusalimu popote ulipo Kongo. Nikawa namwambia kwamba wewe ndo store yangu. Yaani mtu ambaye ni store ni mtu ambaye ana uwezo wa kubeba mambo ambayo wengine wote hawawezi. Pale ambapo wengine watakuona kwamba unanuka, yeye anakukubali the way ulivyo. Chombo cha kubebea taka, hata kama unaweka taka yenye harufu namna gani, chenyewe kitakubali kubeba. Angalia kwenye maisha yako, ni nani ambaye umemweka kuwa kama store yako? Ni nani umemweka kuwa kama poubelle wako? Kwa sababu huyu mtu ndo ana uwezo wa kubeba mambo yako ya aibu na akayastiri na asimwambie mtu yeyote. Ana uwezo wa kubeba mambo ambayo wengine wote wakiyajua yatakuaibisha hayo mambo, lakini yeye anayajua na anayabeba. Ni nani ambaye umemweka kuwa kama store kwenye maisha yako? Ni nani ambaye umembeba kuwa kama poubelle kwako? Watu wengi tunaaibika ni kwa sababu tulichagua watu ambao sio wazuri na tukaweka kwa mapoubelle. Badala ya kustiri mambo yetu wakayaweka wazi na tukaaibika. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni nani ndo umemweka kuwa kama poubelle? Nani ndo umemweka kuwa kama store? Nani ndo umemweka ili abebe mambo yako ya aibu? Aibu yako imebebwa na nani? Tuliwaamini watu, lakini je, wale watu ambao tuliwaamini na tukawapa siri zetu nzito za ndani, mpaka na siri za huduma, leo wanaendelea bado kustiri zile siri au wanazisambaza kwa watu? Wanazisambaza kwa watu. Siri ya maisha yako, siri ya ndoa yako uliamua kumpa mtu, je, bado anailinda au ndo anawaambia watu wote, anawaambia, anawaambia, anawaambia? Store yako ni nani? Leo nataka nikufundishe, ni kitu kidogo sana lakini kitakusaidia. Store yako, store. Nani ulimwamini kuwa kama store yako? Poubelle ambaye ana uwezo wa kutunza mambo yako, mambo yako machafu, mambo yako mabaya, mambo yako ya aibu, mambo yako ya kushindwa, mambo yako ya kufilisika, mambo yako ya kutokujaliwa kwenye ndoa. Ni nani uliomwambia? Je, yule mtu uliomwambia anafaa kuwa store? Kwa sababu mambo yako mabaya ni kama taka, lakini sasa unayaweka wapi? Unayaweka wapi? Mungu akubariki sana. Niite BSP GRA-US. Ukitaka kunipata namba zangu za simu ziko hapo chini, na Mungu akubariki sana.